Kituo cha Sayansi STEM Park kilichopo Kisosora jijini Tanga, kinachojihusisha na masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu kupitia mradi wa Project Inspire, kinatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika kuhamasisha watoto na vijana hususan wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kwa shule za msingi na sekondari katika mkoa wa Tanga na mikoa mingine nchini. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akiwa katika ziara ya kikazi ya siku mbili jijini Tanga anabainisha malengo ya serikali kupitia wizara hiyo katika kuunga mkono jitihada za Project Inspire.
Wanacho kituo kingine Dar es Salaam, lakini tutashirikiana nao waanzishe kituo kikubwa zaidi Dodoma, kwa sababu Dodoma ni katikati ya nchi yetu. Halafu pale wabunge, waheshimiwa wabunge, mawaziri wenzangu na watu mbalimbali wakuu wa mikoa wakija, nitapenda watembelee pale waone nini kinawezekana kufanyika. Halafu nimeambiwa MOU ambao wanataka tusaini nayo iko kwa AG. Nitaifuatilia mwenyewe, nitapenda nishuhudie siku katibu mkuu ana sign nao MOU. Wajenge vituo hivi walao kila mkoa. Tuanzie kwa kila mkoa. Najua haitafikia wanafunzi wote, lakini itaanza kuinspire kujua what can be done. Mbele ya safari kwenye mitaala mipya itabidi tushuke kwenye kata. Halafu hatimaye kila shule, kwa sababu vitu vyote hivi ni material ambayo yanapatikana kirahisi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaweka push. Kwanza tutafute eneo, jiji la Dodoma litupe eneo, litupe na majengo, waje pale, tusiwatoze hata sumni, kwa sababu wenyewe hawatozi wanafunzi wanaokuja kufanya practical hapa, hawalipishwi chochote.
Aidha, Profesa Mkenda akazungumzia umuhimu wa mafunzo kwa vitendo yanayotolewa na kituo hicho.
Hii park inaonekana ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kuchochea uelewa wa vijana na utundu. Na nimeongea, nimekuta wanafunzi hapa. Kituo hiki kimetolewa na halmashauri na jiji la Tanga, na kwa kweli natoa pongezi kubwa sana. Halafu
Dr. Amos Nungu ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Na hii project kama mlivyosikia ilianzia COSTECH. Pale COSTECH tuna ukumbi wa ubunifu, ndo Dr. Lwidiko alianzia pale na hii dhana ya kufundisha kwa vitendo, lakini kama mnavyoona mpaka leo tumetembelea hapo, tumeona kuna vingi imetokea na kuna matunda mengi yametokea. Kwa hiyo kwetu kama COSTECH na taifa kwa ujumla tunajivunia, na kama alivyosema Waziri kwamba huu ndo mwendo ambao tunategemea kwamba tutajaribu kuhamasisha kusudi nchi nzima tuwe na vituo kama hivi.
Kwa upande wake, Dr. Lwidiko Mhamilawa ambaye ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa Project Inspire anasema kazi kubwa ya kituo hicho ni kuandaa mazingira rafiki na yenye hamasa ya kusoma masomo ya sayansi.
Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawalea watoto kutokana na udadisi wao wa kiasili wa sayansi mpaka kuwatengeneza wawe wanasayansi halisi kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kujifunza kwa miradi wanaita project based learning, lakini pia kuandaa mazingira yenye hamasa ya kusoma kwa maana ya kujenga STEM parks kama hizi ambazo tumeziona sasa hivi zungumziwa kwa Dar na hapa Tanga, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanaanza kuanzia wakiwa wadogo, wanashikiliwa kupewa fursa za kupata hamasa kwenye masomo ya sayansi, mbili kujifunza skills, lakini tatu kupata fursa za aidha kwenda kusoma ama kupata exposure nini inamaanisha kuwa mwanasayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu.
Katika maadhimisho ya Wiki ya Sayansi Afrika, kituo cha sayansi STEM Park kimeendesha makongamano mbalimbali ya wanafunzi kutoka mikoa 10 nchini Tanzania bara na visiwani, pamoja na kutoa tuzo kwa walimu wa kike wanaofundisha masomo ya sayansi kwa shule za sekondari na msingi. Kazui Kajuma, Tanga TV.